Hapa tupo ndani ya eneo la Kreta, eneo maarufu ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Uongozi na ofisi nzima mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro unaweka kambi hapa kuhakikisha mimea hii vamizi yote inaondolewa kwa haraka. Kwa mujibu wa wataalamu wa malisho katika hifadhi hii, wametueleza ni takriban asilimia 22 ya eneo lote la Kreta limeweza kuvamiwa na mimea vamizi ambayo inaonekana hapa.
Wafanyakazi wote tumewatoa ofisini kuja kufanya hii kazi ambayo tunadhani ni kazi muhimu kwa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, lakini mtaona jinsi ambavyo hii mimea vamizi ilivyoleta tafrani ndani ya eneo hili, na tumeona sisi tuanze sisi wenyewe.
Na mimea hii tumeamua kupambana nayo kwa kutumia nguvu kubwa sana kwa sasa ili kuendelea kuboresha nyanda za malisho kwa ajili ya wanyamapori wetu, lakini pia tukiboresha nyanda za malisho kwa wanyamapori, hivyo hivyo pia utalii unakuwa mzuri.
Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kufikiri ni maua ambayo yanapendezesha eneo hili la Kreta, lakini la hasha, tumedokezwa ya kwamba yanapunguza eneo la malisho kwa ajili ya wanyamapori, lakini yanapunguza vile vile eneo la malisho kwa ajili ya wanyama wenyeji wanaozunguka eneo hili la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro.
Madhara ya invasive species sio tu kwa ajili ya wanyamapori, ina madhara pia kwetu sisi kama wananchi, hasa kwenye swala la ufugaji.
Sambamba na hili pia tumeambatana na wahadhiri wengine ambao nao pia wanatumia fursa hii kwa ajili ya kufanya tafiti. Nataka tuangalie njia hii inayotumika kuzuia kukabiliana na haya magugu au mimea vamizi inafanya kazi kwa kiwango gani.
Hapa ni ndani ya Kreta katika hifadhi ya Ngorongoro, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.